Tunashukuru Mungu kwa hicho ambacho tumekipata, pointi 3, goli 1, japokuwa ni ushindi mwembamba wa Simba. Sisi hatujazoea hivyo. Sisi tumezoea kuanzia goli 2, 3, 4, 5, 6. Hayo ndo magoli ya Simba, lakini mimi niwaambie mashabiki wa Simba kwamba Simba is back, lakini Pila Biriani is back, lakini pia Pila Makorokoro is back. Simba ni kikosi kikubwa. Umeona ni kwa jinsi gani ambavyo tulipata majeraha ambayo sio ya lazima. Wachezaji wetu Kennedy Juma aliumia akatolewa, lakini Sako pia aliumia akatolewa. Tadeo Lwanga engineer aliumia akatolewa. Kwa hiyo kocha akawa anafanya mabadiliko ambayo yani yeye mwenyewe sio matakwa yake, lakini ilibidi afanye mabadiliko. Lakini timu ili switch tukapata matokeo. Narudia tena, hii sio kawaida ya Simba, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunapigwa sana vita, makando kando ni mengi sana. Lakini sisi hatuna watu, sisi tunamtegemea aliyeumba ardhi na mbingu ambaye ni Mungu. Sisi tuna Mungu, wao wana Mama Jei. Kwa hiyo unavyomtegemea Mungu, Mungu ana shani yake, Mungu ana baraka zake. Sisi hatutegemei watu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pole kwa wachezaji ambao wamepata majeraha, hongera kwa benchi la ufundi, hongera kwa timu nzima, hongera kwa viongozi wamepambana. Mimi kwa mara ya pili sasa nalia uwanjani baada ya timu kushinda. Mara ya kwanza nililia Kigoma, lakini mara ya pili nimelia hapa.
Na kwa nini labda ulilia leo?
Unajua hali ya furaha nilikuwa naona, unajua kuna wakati mpira ulikuwa unachezwa kama vita, ndugu zetu walikuwa wanacheza kama vita. Sijui ni kwa nini walitumia hiyo nafasi kucheza kama vita. Walikuwa wanaingia vibaya, yani unaona kabisa kwa nini mtu anacheza hivi? Huu ni mpira, ni mchezo wa wazi, mpira ni burudani, mpira ni starehe, mpira ni maisha ya watu. Of course mimi mpira ni maisha yangu na yaishi. So kuna wakati inabidi ifike watu wacheze mpira. Sawa, watu wanatoa motisha na nini, lakini hizi motisha zinazotolewa kuna wakati zinawafanya watu wasicheze mpira, wacheze vita. Na nashangaa ni kwa nini hizi motisha zinatolewa Simba akicheza na timu fulani. Simba, na tunataka tuzione pia timu hizi hizi zikicheza.
Inakuumiza wewe kwani hizo motisha zikitolewa dhidi ya timu yako?
Hapana, binafsi haziniumizi, lakini tunajua zinatoka wapi na kwa nini zinatolewa. Simba ni timu kubwa sana. Usitumie ukubwa wa Simba ama usitumie nguvu nyingi sana kuishusha Simba. Tumia nguvu nyingi kupandisha timu yako. Yaani iwe juu au izidi Simba. Japokuwa kwa Tanzania sijaona. Ila usitumie nguvu nyingi kuididimiza Simba, kwa sababu huu ni mpira. Kuna kizazi kinakuja kinataka kuona football lenye weledi zaidi, sio football lenye makando makando. Njia wanazopita sisi tulishapita. Kwa hiyo kila wanapokanyaga sisi tulishapiga hatua tatu mbele. Wanachokifanya tunakijua, lakini ubora wa timu yetu, lakini pia performance ya timu yetu, umeona Pila Makorokoro is back.